Bado mambo hayamwendei vizuri dada yake Diamond Platnumz wa kuitwa Esma Khan. Leo tena anatuacha na ujumbe huu hapa mrefu kama ule aliyomaliza na sisi mwaka wa jana, kwa maana ya alitumia pia mwaka jana mwishoni kwa kuvuka mwaka kwa kuandika ujumbe mrefu alioeleza vitu vingi sana, lakini ndani yake alikuwa akiomba radhi sana kwa familia yake kwa makosa makubwa aliyoyafanya, na wengine wakasema makosa makubwa ambayo Esma amewahi kuyafanya dada yake na Diamond Platnumz ni kuwa na mahusiano na bwana Harmonize, na baadaye Diamond Platnumz akaja kujua. Esma Platnumz alifanya moja kati ya interview akaeleza pia kwamba mara nyingi mahusiano yake Diamond Platnumz amekuwa hayapendi. Sasa yeye mwenyewe pia huwa haelewi kwa nini kaka yake huwa hapendi mahusiano yake, wakati yeye kaka yake anakuwa na mahusiano na yeye huwa haongei lolote. Na ukizingatia pia Simba amekuwa na mahusiano mengi sana ambayo tumewahi kuyafahamu, lakini kwenye maisha ya dada yake amekuwa na mahusiano mara kadhaa ambayo yameonekana kutia hasara familia, niseme hivyo. Unakumbuka Esma amezaa mtoto pia na jamaa anaitwa Petit Mani ambaye mwanzo aliwahi kuwa karibu na Simba, lakini baadaye akawa maadui, si marafiki tena kama zamani. Lakini pia Esma amekuwa na mahusiano fulani pale katikati yalipelekea kufunga mpaka ndoa na jamaa ambaye kumbe alikuja kwenye familia yao mwenyewe anasema eti kama tapeli. Huyu jamaa nakumbuka alikuwa anaitwa Msizwa. Yeye anasema yule hakuwa mwanaume wa kweli, alikuwa anataka tu kupata advantage kwenye familia, jina na vitu vingine. Sasa anasema Diamond Platnumz mara nyingi hapendezwi na relationship zake na huwa anawakataa wanaume zake mara nyingi akisema hawa sio sahihi. Sijui imekaa vipi, lakini kwa mabradha wengi naamini wapo hivyo. Hata kama brother ni muhuni, lakini huwa ni mkali sana kwa mahusiano ya dadake. Huu ni ujumbe kutoka kwa Esma Platnumz ambao ameuandika akishukuru. Wengi juzi mmeuliza kwa nini Esma haongozani na familia yake kwenda kwenye hizi shughuli. Tunaona Mama Dangote anaenda na watoto, familia, lakini Esma huwa anaachwa. Hata ile walivyoenda nchini Rwanda nafikiri kama sio Burundi kwenye tuzo, basi Esma yeye aliachwa. Walibebwa kina Nilan, kina Tifa, lakini Esma aliachwa. Sasa hivi Zanzibar imeenda familia nzima, watoto wake wote, Mama Dangote na wengine, ila yeye pia ameachwa tena. Tangu pia amekuwa na mahusiano na jamaa anaitwa Jembe Makonde. Namnukuu kwenye ujumbe alioandika Esma, na huu ndio ujumbe wa mwisho wa dadake Diamond Platnumz kwa mwaka huu hapa 2023. Anasema hivi: mwaka 2023 kwa heri, ila ni mwaka ambao siwezi sema ni mbaya au ni mzuri, upo pande zote mbili. Ni mwaka ambao nimejifunza kuwa imara zaidi, kujua marafiki, wapenzi, usaliti, ndugu, biashara na watu wote wanaonizunguka. Kukosea, kujifunza, kupoteza maumivu, kulia na kucheka. Mwaka 2024. Okay, sawa. Ameendelea pia hapa. Kuna ujumbe ambao umeingia hapa, nimegumiana nao. Asante. Sawa, tunaendelea. Anasema ila mwaka 2024 kama nikiwa hai na kuomba, Mwenyezi Mungu usinipitishe huko tena, naomba uwe mwaka wa furaha, mwenye afya, upendo, kuongeza familia, maendeleo zaidi. Amen. So huu ndio ujumbe wa mwaka huu. Mwaka jana alisema naiomba radhi familia yangu, sitaki kuvuka mwaka nikiwa na ugomvi ama na chuki yoyote kutoka kwenye familia yangu. Nimewakosea mambo mengi, hamkupendezwa na mimi, lakini naomba mnisamee, nimejifunza. Mwaka huu 2023 anaumaliza kwa kusema anatamani mwaka 2024 usianze na usiishe na asiishi kama alivyoishi 2023. Uwe mwaka wenye furaha, amani, baraka tele, lakini pia usiwe mwaka wenye kumgombanisha ama kumfarakanisha na familia yake kwa mwaka huu hapo 2024. Mambo yanakwenda hivyo bana. Sijajua, lakini najua kwenye huu ujumbe wa Esma Platnumz kubwa zaidi alilolilenga ni hapo alipoandika anahitaji furaha kwenye familia yake, awe mtu mwenye amani na vitu vingine vingi. Hili kuhusiana yeye na familia yake kutokuwa sawa, sometimes amekuwa anaonekana kuwa sawa pia na mama yake, Mama Dangote, kwa sababu mama ni mama, lakini haionekani yeye kuwa sawa na kaka yake Diamond Platnumz. Nimekujuza mara ya mwisho tulisikia kwamba alidai mama yake Diamond Platnumz amekuwa hapendezwi na mambo mengi kwenye maisha yake, especially kwenye upande wa mahusiano. Na wengine wakasema kubwa zaidi ni pale ambapo Simba alikuja kugundua dada yake huyu aliwahi kuwa na mahusiano Na Konde Boy. Alimkosea sana Simba kipindi ambacho Harmonize aliachia baadhi ya ngoma na yeye akaendelea kuzisapoti. Kwa mfano alionekana akisikiliza sana Single Again ya Harmonize. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.